Binadamu kawaida tunapenda kuishi sehemu nzuri iliyo na kila huduma, kila kitu ambacho tunakitaka, hata kuwa na marafiki kadhaa waliotuzunguka kwa ajili ya kubadilishana mawazo. Lakini ushawahi jiuliza, vipi ikitokea siku unaishi sehemu fulani peke yako bila kuwa na mtu yoyote yule kumuona kwa muda fulani, utakuwa mpweke kiasi gani? Ama utaweza kuishi peke yako bila kumuona rafiki, mama, baba, ndugu zako au mtu yoyote akipita mbele yako? Ni wewe peke yako. Nadhani kibinadamu hutoweza na wala hukuwahi kufikiria ipo siku utaachwa peke yako. Sasa leo nimekuletea moja kati ya kisa ambacho kinamhusisha bwana mmoja ambaye yeye ameamua kuishi porini kabisa peke yake bila kumwona mtu mwingine yoyote yule au kushirikiana na mtu yoyote yule kwa kitu chochote. Ni yeye kama yeye na ndege pamoja na wanyama tu sauti zao zinasikika. Lakini kwa nini ameamua kutoka kwenye makazi ya watu na kwenda kuishi porini? Na huu tunaambiwa ni mwaka wa 5. Shida gani imemkuta bwana huyu? Basi tuungane pamoja tuweze kukitazama kisa hichi kiundani na tujue ukweli wa bwana huyu kuamua kujitenga na binadamu wengine ili aishi peke yake, tena ni porini na ni msitu mnene kweli kweli. Kisa chetu leo moja kwa moja kinatupeleka hadi Kongo kwa mara nyingine. Kinatukutanisha na bwana mmoja anafahamika kwa jina la Matofari. Matofari Kongo ameonekana ni mtu wa tofauti kidogo, labda kwa maisha anayoishi na kwa maamuzi aliyochukua. Huu ni mwaka wa 5 sasa, anaishi porini, hana ushirikiano na mtu mwingine yoyote yule, amejitenga, anaishi peke yake. Na anasema kwamba kuishi peke yake porini ni sehemu ambayo inampa furaha na amani, tofauti na ambavyo alivyokuwa akiishi na binadamu kwa kushirikiana na mambo mengi kweli kweli. Japo ukiutazama msitu unaonekana ni msitu mnene na wenye kutisha, ila yeye jambo hilo wala hajali. Anaishi huko, anafanya anachokitaka, tena ni mtu mwenye furaha kweli kweli. Na sehemu anayoishi ni kijumba cha muda mrefu ambacho kilitelekezwa, kilikuwa kikitumika kwa kazi fulani. Lakini Matofari anasema sababu kubwa ya yeye kutoka kwenye makazi ya watu na kuamua kujitenga kuishi yeye kama yeye, alikosewa, alivunjwa sana moyo na watu wanaomzunguka. Unaweza ukajiuliza ni kosa gani hilo kubwa ambalo limemfanya Matofari kutoka kwenye makazi ya watu na kuja kuishi porini tena peke yake, na huu ni mwaka wa 5. Basi unaweza ukashangaa. Anasema kwamba yeye alidhulumika kwenye biashara moja ya uuzaji wa ardhi ambayo walikuwa wakiifanya. Hakubahatika kupata chochote. Kwa kifupi, alitapeliwa bwana huyu, na watu waliomtapeli ni watu wake wa karibu sana aliyekuwa akishirikiana nao kwa mambo mengi kweli kweli. Hichi ni kitu ambacho Matofari anasema kilimdisappoint sana kwenye maisha yake na kwenye moyo wake. Akagundua ni mbaya sana kuishi na binadamu wanafiki, hatoweza tena kuishi na watu wa namna hii. Hapo ndipo alipopata uamuzi sasa wa kutoka kwenye makazi ya watu na kwenda mbali kabisa, maana hatamani tena kuwaona. Anasema angekuwa ni mtu mwingine kwa dhuluma aliyoipata, labda angepata maamuzi ya kujiua, lakini yeye Matofari akasema hapana, iko njia nyingine ambayo itaninusuru mimi na kukatisha maisha yangu kwa kujiua mwenyewe. Bora niende mbali nisiwaone kabisa watu hawa. Na hapo ndipo alipotafuta sehemu ambayo itamfanya akae mbali na watu. Akabahatika kuona msitu, akaingia ndani na Mungu akamuonesha zaidi, akakutana na kijumba cha chumba kimoja. Hapo ndipo alipoanzisha maisha. Lakini ukimtazama Matofari anaonekana ni baba wa makamo, hivyo sio rahisi kwamba yeye hakuwa na mke wala hakuwa na watoto. Ni nini kilitokea? Matofari pia na hapa anatusimulia kwa uchungu. Anasema kwamba ndoa yake haikuwa na amani. Amani ilitoweka ndani baada ya kutapeliwa na kudhulumiwa. Mke wake akamchukia, maelewano yakawa hayapo. Na si kumchukia pekee, bali akatengeneza na chuki kwa watoto. Watoto wakaanza kumwona baba sio. Yawezekana pia kwa Matofari, hichi ndo kitu kingine cha zaidi kilichofanya kuamini kwamba yeye si wa thamani duniani. Mbele za watu ni bora tu atafute sehemu pekee ambayo ataishi yeye kama yeye. Kwa hiyo akaitelekeza familia, akatelekeza watoto, akatelekeza mke, akaondoka zake, akaanza kuishi mwenyewe. Matofari ni mtu ambaye anapenda sana kusoma vitabu, na hata anavyoondoka mjini kwenda kuishi porini alibeba vitabu vingi sana kwa ajili ya kuendelea kujisomea na kujifariji pia.
Ukitazama kwenye kijumba hichi anachoishi Matofali, ni kijumba ambacho kimepambwa na vitu mbalimbali vya asili, naye ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda sana vitu vya asili. Lakini iko picha ya Nelson Mandela. Matofali anasema huyu ndo kiongozi ambaye anampenda Afrika na amezoea kumuita baba wa Afrika. Lakini Matofali ana simu, Matofali ana laptop. Hivi ni vitu ambavyo anavitumia vipi sasa ikiwa yuko peke yake porini? Yuko na sora alikuja nayo porini. Hii ndio ambayo inamsaidia kuendelea kufanya mambo mbalimbali kwenye simu yake pamoja na kwenye laptop yake. Kama chaji ikiisha ana chaji, na hiyo inamsaidia hata usiku kwenye mwanga na mambo mengine mbalimbali ambayo anakuwa akiyafanya. Kuna wakati anasema kwamba kwenye simu kuna baadhi ya watu huwa wanampigia simu kwa kumsalimia na kumjulia hali. Hilo wala ajali, ila tu kikubwa hataki kuonana nao kwa sababu ni watu ambao wamemdisappoint na wataendelea pia kumdisappoint. Kwa hiyo ni simu ambayo anaitumia kwa kufanya mambo hayo. Unaweza ukajiuliza swali lingine, Matofali anakula nini sasa polini? Na amesema hataki kukutana na watu. Hapa hata mimi napata warakini fulani wakati naiandaa stori hii. Matofali anashindia kula ndizi pamoja na maji. Hicho ndicho chakula chake kikuu ambacho anakipata polini na si sehemu nyingine yoyote ile. Kikweli Matofali anaishi maisha ya ajabu sana ambayo mtu wa kawaida huwezi kuyaishi. Ila ukimtazama anaonekana ni baba mjanja kweli kweli, amepiga suti zake na ana nguo zingine nyingi tu, na zenyewe utapata maswali ya kujiuliza, hizi nguo anazipata wapi? Matofali anavyoondoka kwenye makazi ya watu mjini, alijipanga kweli kweli. Alibeba nguo za kutosha, alibeba kila kitu ambacho anahisi kitaweza kumsaidia kuishi huko polini. Kwa hiyo ndio hivi ambavyo anaishi hadi leo Matofali. Na Matofali amekuwa akiitumia laptop yake kuandika vitabu mbalimbali kwa sababu na yeye ni mpenzi na ni msomaji mzuri wa vitabu. Bado majibu ya kujitosheleza hayajapatikana kwa mtu huyu. Sababu iliyomtoa kwenye makazi ya watu na kuja kuishi mjini ndio hiyo hiyo tu, au kuna kitu kingine ambacho kilikuwa kikimsibu bwana huyu? Hapana, yeye anasema hiyo ndo sababu tu iliyomtoa kwenye makazi ya watu na kumleta huku polini ili aishi peke yake, kwa sababu anasema kwamba sio kazi rahisi kuishi na binadamu. Ni lazima mkwazane, ni lazima muumizane, ni lazima mfanyiane unafiki. Hilo kwake yeye hajapenda. Lakini kibinadamu, uamuzi huu sio uamuzi rahisi. Una lipi la kusema la kumwambia Matofali? Nategemea kuiona komenti yako hapo chini kwa kuandika tu kile ambacho umekiona kwenye stori hii. Hii inaitwa Bongo Leo, lakini usisahau kusubscribe chaneli yetu uendelee kuwa mwanafamilia wa chaneli hii. Asante.